Unaitwa nani?
Lucy.
Lucy. Lucy, una shida gani?
Nina uvimbe tumboni na uzazi umejaa maji.
Una uvimbe tumboni. Alafu una uzazi umejaa Umeolewa Lucy?
maji. Ndiyo.
Una mume?
Ndiyo.
Mnaishi wote?
Eh.
Umezaa naye?
Eh.
Una watoto wawili? Wa kwanza huyu?
Eh.
Wa pili kwa?
Yuko nyumbani.
Ana umri gani?
Miaka 12.
Alafu baada ya hapo hamna uzao tena.
Eh.
Wewe ndio umemleta mama?
Ndio.
Au mama amekuleta wewe?
Nimemleta jana nilipokuwa nasikiza maombi.
Eh.
Nikamleta.
Ulisikia wewe redio?
Eh.
Yeye
Alilala.
Njoo rafiki yangu. Na wewe mtoto wako awe kama huyu kwa jina la Yesu. Na wewe mtoto wako awe kama huyu. Ushaiona mtoto limekaa pale kama askari. Linasikiliza maombi. Kwa hiyo mama huyu ana shida wewe. Kuna mama hapa akiwa anapata uzima.
Ndio.
Wewe una nini kwa?
Mimi jana niwasikiza maombi, afu ngaa tena kwa channel Daniel, afu na jina mwenyewe Daniel, ananigusa sana.
Ah?
Kweli.
Barikiwe Daniel. Ah, haya. Simama pale karibu na mama. Mama na mume wako mko sawa?
Hapana.
Kwa nini?
Mara nyingine tu hata ugomvi unapotokea haijulikani.
Kuna wakati na mume wako hamkutani.
Eh.
Na kuna wakati unaweza kutoka kabisa ukagoma.
Ndio.
Unajikuta tu unamwisa na mwanamke.
Eh. Mara nyingine ndio hivyo hivyo namuhisi. Na yeye ananihisi mimi na mwanaume.
Kwa ushaisikia tetesi kwamba mume wako alikuwa na mtu fulani muda fulani alafu
Nimesikia.
ulisikia nini?
Nimesikia tu nimeambiwa kwamba mwenzao ana mtu pembeni.
Eh?
Fuatilia utampata. Nikasema mimi siwezi kufuatilia, mimi namwachia Mungu. Kama ni kweli ipo siku nitamkuta mwenyewe.
Haya, sasa ngoja mimi nikwambie. Mume wako, moja kati ya kitu kinachofanya usiwe na amani ana mwanamke. Umenielewa?
Ndio.
Na yule mwanamke anatumia nguvu za giza.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna wakati mwingine hata kwenye eneo la fedha mume wako kwako inakuwa inasumbua.
Ni kweli, mara nyingine mpaka natamani nitoroke niondoke.
Kwa nini? Sasa usinitangulie kwenye unabii wangu. Kwa nini? Kwa sababu amani hamna kiasi kwamba wewe mwenyewe unaona huyu mtu simtaki tena.
Kabisa.
Kinachokusukuma uone huyu mwanaume simtaki tena ni ile nguvu ya giza, sio mume wako. Lile jamaa usiliache, ng'ang'ania, hilo ndio mume lako. Hapo mwanangu fresh.
Yes.
Hapo nimepiga fresh.
Eh.
Hapo safi.
Yes.
Haya, rudisha mama. Unanisikia?
Ndio.
Kuna shida. Shida ni hivi. Kuna wakati huyo mwanamke sio hivi karibuni. Ni muda.
Muda kweli.
Ni muda mrefu Yaani hao mapenzi yao ni ya muda mrefu, sio mwaka mmoja miaka miwili.
Sana. Ni kweli, na mimba mwanangu.
Ni muda mrefu, miaka mingi. Kule imekuwa kama familia nyingine.
Ni kweli.
Kuna wakati mume wako akaa aligeuka kabisa kwako.
Kabisa.
Akawa kama hamna kitu tena kwako.
Mpaka anataka ondoka kwenu.
Mwisho wa siku jamaa akarudi tena kwako.
Kabisa.
Akaanza kurudi kukupenda tena.
Ni kweli.
Wewe ndio ukasema
Ehe, iko hivyo.
Can I prophesy? Can I go deeper? Hivyo hivyo eh?
Ndio.
Aya, sikiliza sasa. Wewe hapo ulipoanza kufanya yule mwanaume moyo si umerudi kwake kwako wewe.
Ndio.
Yule mwanamke ndo akatumia nguvu za giza. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wewe utoke kabisa, uondoke.
Ni kweli.
Na kinachofanyika wewe unatakiwa kufa. Wewe kuna wakati unasikia shida kwenye moyo.
Ni kweli mtumishi, hata malazi yenyewe Mungu anaishi. Kweli.
Mwili wako unakuwa dhaifu kila saa.
Ndio.
Unakuwa hauko sawa kwenye mwili.
Kabisa.
Kuna wakati unahisi kama unataka kufa au unakuwaje?
Ni kweli.
Kilitumwa kitu ili ufe uondoke, mwenzako atawale. Ila kwa sababu umekuja hapa na aliyekuleta ni mzaliwa wa kwanza mtoto wako.
Ndio.
Ah, imeisha hiyo. Kama unaamini kwa yule inaisha na kwako inaisha kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa kuanzia leo, mume wako ukimwona utamwangalia sweetie baby, yaani ukimwona mke. Utaona kama akienda akitoka anachelewa kurudi. Utamuona, unanisikia mwanamke?
Namsikia.
Ukitoka hapa leo, ukimuona bebi wako, utamwona kama vile na amani na furaha na mtakuwa vizuri.
Amina.
Mnaweza mkaongeza na mtoto mwingine.
Amina.
Kuanzia leo umefunguliwa katika jina la Yesu. Inapofunguliwa.
La Yesu. Mwanamke,
Ndio.
Umepona ile tumbo lako. Umepona kwenye huo moyo wako. Imepona ndoa yako. Nenda